Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Habari kubwa nchini Tanzania kwa wiki hii ni mkutano wa kimataifa wa Connect to Connect Summit unaofanyika jijini Arusha katika hoteli hii ya Grand Malia hapa jijini Arusha. Niko ndani ya ukumbi huu wa Grand Malia nikiwaletea huo mkutano wa Connect to Connect Summit ambao umedhaminiwa na kampuni hii ya minara ya simu ya Helios. Karibuni.
Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayo mipango mingi, lakini mipango yote hii na kazi inayofanyika imefikisha connectivity kwenye maeneo mengi. Ndio pale asilimia 89 ya 3G connectivity, asilimia 83 ya 2G na asilimia 15 ya 5G. I mean, asilimia 89 ya 3G, asilimia 83 ya 4G na asilimia 15 ya 5G. Lakini mkutano huu hasa C2C, Connect to Connect, haizungumzii connectivity peke yake, lakini hiyo connectivity, je, iko reliable, ina uhakika? Je, iko ya gharama nafuu? Je, inamfikia mwananchi? Kwa sababu sasa hivi internet ndo maisha ya kila kitu. Kwa hiyo maisha ya Watanzania, kilimo, biashara, maisha tu ya kawaida yanatumia sana internet. Na internet sasa sio starehe tena, ni jambo ambalo kila mtu anapaswa kuwa na. Umeona sasa hivi Watanzania zaidi ya milioni 75 wana simu za mkononi, Watanzania zaidi ya milioni 35 wana mtandao wa internet. Sasa mkutano huu umekutanisha stakeholders, wadau pamoja ili kujadiliana kwa mujibu wa tafsiri ya Benki ya Dunia kwamba connectivity ni kuunganishwa, sio? Kuunganishwa kidigitali kusiwe tu kuunganishwa kwamba napata internet, hapana. Kuwe kuunganishwa ambapo pana uhakika, iko kasi, gharama nafuu na kuunganika kuwe kwa moja kwa moja. Sio nikisema connectivity ya yani hakuna dropouts, kwamba huwezi kuwa unaunganika hapa ukifika mita 100 imekatika, call drops, internet drops, hapana. Kwa mkutano huu umeleta wadau pamoja kuweza kuzungumzia haya mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye kuunganisha wananchi na mtandao wa internet, lakini kuzungumza vile vile jinsi gani ya kufikia muunganiko bora zaidi kama nilivyosema, wa uhakika, wa gharama nafuu, usiokuwa na itilafu, ili kuweza kuendelea kuunga mkono shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii ambazo Watanzania wanatumia kupitia internet. Serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mliona mwaka jana mwezi wa 5 tulizindua mkakati wa ujenzi wa minara 758 under UCSAF. UCSAF ni Universal Communication Access Services Access Fund. Kuna mfuko umetengenezwa na serikali ambao kila mtoa huduma anachangia ili tupeleke huduma kwenye maeneo ambayo mfanyabiashara hawezi kupeleka kwa sababu hayana tija ya kibiashara. Kwa hiyo minara 758 inajengwa na tuna minara mingine 636, mradi mwingine unaanza mwezi wa 10 katika kuhakikisha maeneo yote ya nchi yetu. Nimekuambia asilimia 89 leo wanapata mtandao, na tungetegemea na mikakati ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha Watanzania wote mtandao wa simu na internet, lakini vile vile na habari kwa maana television na redio. Kwa hiyo ni kazi kubwa inafanyika. Umetaja maeneo ya utalii ni moja kati ya maeneo ambayo yanafikiwa, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata mawasiliano yawe ya simu, ya redio na television, kwa maana ya nchi nzima ipate coverage, na miradi hiyo miradi inafanyika. Nimekutajia minara 758, lakini mradi mwingine vile vile unakuja. Hali ya salama kwa mtandao, kwanza tuko vizuri. Tanzania ni moja kati ya nchi iliyowekeza vizuri. Tunayo TANSET, tunayo kitengo ndani ya TCRA ambacho kinasimamia tu masuala ya kimtandao na inaratibu masuala ya usalama wa kimtandao katika kila sekta. Na umeona taarifa iliyotoka hivi punde ya dunia kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo ziko ranked vizuri kwenye masuala ya usalama wa kimtandao, kwa sababu mtandao sio tu connectivity kama nilivyosema pale awali, lakini vile vile lazima huo mtandao uwe salama. Lakini wathibitishie Watanzania kwamba serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na wizara hii inayo maelekezo, lakini inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wote wanaopitisha shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwenye mtandao wako salama, na Tanzania ni moja kati ya nchi iliyokuwa ranked duniani kama nchi yenye mtandao salama zaidi. Kwanza, serikali imetunga sheria, ipo sheria ya data protection kwamba kila Mtanzania, kama ilivyokuwa una protection ya physical asset zako, kila Mtanzania ana haki ya kulindiwa data zake, na sheria imetungwa ili kumlinda mtumiaji, kumlinda Mtanzania. Na kila mtu ambaye ana access data ya mtu haruhusiwi kuitumia bila consent, bila ridhaa. Ni kama sheria ya ubakaji tu kwamba huwezi ukajamiana na mtu bila kupata consent. Kuna mtandao ni kitu vicho, ni kitu ambacho ukioni, lakini kila kitu kina haki, ni mali ya Mtanzania. Na ndio maana serikali imetunga sheria, na sheria hii ni kali na iko commissioner kusimamia haki za data za watu, na yeyote atakayevunja sheria lazima atachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo Watanzania kuwa aware kwamba iko sheria, na Watanzania kuwa aware kwamba data zako iwe za mitandao ya simu, ziwe za kibenki, ziwe data zozote ambazo wewe kama Mtanzania umefikisha kwa mtu kwa matumizi ya jambo fulani, umepeleka taarifa zako benki kwa ajili ya kufungua account, zile data una haki nazo na benki haina mamlaka ya kuzitumia. Kwa hiyo mtoa huduma yoyote, mtumia data yoyote hana mamlaka ya kutumia data ya Mtanzania bila ridhaa yake, na serikali itaendelea kuwalinda Watanzania na data zao.
Hii kampuni kwa Tanzania tuna minara ya mawasiliano karibia zaidi ya 4,000 na hapo tuna wateja zaidi ya 10,000 katika hiyo minara, na kazi kubwa ya hii minara ni ku connect kwa ajili ya huduma za mawasiliano makampuni ya simu. Kwa hiyo wateja wetu wakubwa ambao ni makampuni ya simu, internet service provider mnazozifahamu, TV cables mnazozifahamu, wengi wameweka vifaa vyao vya mawasiliano kwenye minara yetu. Kazi yetu kubwa tunaunganisha na kujenga na kusimamia minara. Kama tulivyoonyesha, kwa nini tumesponsor hii event ya Connect to Connect. Tumesponsor hii event kwa sababu maono ya kampuni yetu mama ni kuwa connect wa Tanzania wote, wa Afrika wote na watu wa Middle East. Katika hii minara tumeconnect si huduma za internet tu, voice na mawasiliano kwa ujumla. Kwa kwetu ni muhimu, na asilimia karibia 45 ya minara yetu ipo mpaka vijijini, ambapo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, si watu wote wanataka kujenga minara vijijini kwa sababu kibiashara haina tija. Lakini kwa kuwa sisi tunataka kumconnect kila Mtanzania sawa sawa na maono ya serikali ya awamu ya sita, tunafanya hivyo na tunashirikiana na makampuni ya simu na wateja wengine kufikisha mawasiliano nchi nzima. Sasa kunufaika ni kukubwa kama nilivyosema kwenye keynote speech yetu. Cha kwanza, hii kampuni inaongozwa na Watanzania kwa 100%. Kwa wafanyakazi wote ni Watanzania, nchi inapata mapato. Lakini wote watoa huduma wetu, supplier vendors, wote ni Watanzania. Wote wananufaika, hela inabaki nchini. Lakini tukumbuke tuna watu mbalimbali ambao wanasimamia minara yetu. Kuna walinzi, kuna watu ambao wanamiliki ardhi sehemu tuliosimika minara yetu zaidi ya watu 5,000. Wote hao wananufaika na kupata faida. Na zaidi ya yote ni walipaji kodi wakubwa kwenye renki ya kwanza ya walipa kodi wakubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutunza mazingira ni jambo ambalo linazingatiwa kwa sehemu kubwa sana na ni sehemu kubwa ya kipaumbele chetu. Kwa mfano, lazima tupate vibali sehemu zote. Tunapata vibali vya mazingira toka NEMC, tunapata vibali toka kwenye manispaa building permit, tunapata vibali vya ujenzi kutoka kwenye taasisi za anga Tanzania Civil Aviation, na tunajitahidi kuzuia uvunjifu wa hewa ya ukaa. Minara yetu karibu ya 90% iko connected na umeme ili tusitumie majenereta. Na tunasimamia minara yetu karibia kila mwezi na kila siku, tunajua kinachotokea na kama kuna chochote ambacho ni kibaya kinarekebishwa kwa wakati. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mkutano huu wa Connect to Connect Summit ambao ni mkutano wa kimataifa unaofanyika hapa jijini Arusha katika hoteli ya Grand Malia jijini Arusha. Kwa niaba ya Chief Producer Cameraman and editor Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei. Naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.